Inawezekana kupata mwenzi wa maisha kupitia maombi tu? Ni swali ambalo limeulizwa na mimi jibu na jibu kulingana na Biblia, inawezekana kwa jina la Yesu. Kwa nini? Biblia tunaangalia kitabu kile cha Ruthi sura ile ya pili, sura ya kwanza hadi sura ya tatu, unaweza ukakutana na mada hizi. Nafasi ambayo inafanywa katika maombi ni nafasi hii ya kwanza. Maombi yanakuunganisha na mtu sahihi. Kabla hujaunganishwa na mtu sahihi, binti kijana, jitahidi uwe mtu sahihi. Sikiliza kidogo, kabla hujapatana na mtu sahihi ambaye unatamani kuunganishwa na mtu sahihi huyo. Sikiliza, Ruthi alikuwa ni kati ya binti ambaye pia alihitaji kuunganishwa na mtu sahihi. Na maombi ya kupata mtu ambaye utatembea naye katika maisha, usiombe Mungu au umpende huyo mwenzi wa maisha. Usiombe hivyo. Uombe nini? Omba Mungu akuonyeshe tabia za huyo mtu. Hiyo ndio salama. Omba Mungu akuonyeshe tabia za huyo mtu ambaye unaenda kuungana naye. Shida imekuwepo hapa, watu wengi leo tunang'ang'ana kwenye maombi, upendo na huyo mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, upendo na huyo mwenzi wako uliye nao leo katika maisha yako. Kuna saa usiombe hivyo, usikalili mtu wa Mungu. Omba Mungu akusaidie. Narudia tena, omba Mungu akusaidie ujue tabia zake, maana ukijua hizi ndio maana ya kuwa hata kwenye uchumba. Ndio maana hiyo, sio tu kuachana tamaa na kuachana hivyo hivyo, sio hilo, sio main point kutoka kwa Mungu.